Sawa, tunataka kufahamu kidogo kuhusiana na Feisal Salum. Unajua nilikaa na mtu leo nikamwambia kwa namna ambavyo Feisal amepata ustaa akiwa na umri mdogo, leo hii anagombaniwa na vilabu vingi sana, lakini ukiangalia namna ambavyo ana perform hajawahi kushuka kiwango, yani always yeye anaendelea kuji upgrade na mambo kama hayo. Ingekuwa ni mchezaji mwingine pengine angeshapotea kwenye uso wa dunia kutokana na mafanikio aliyopata kwa haraka zaidi. Makuzi ya Feisal yalikuwaje tangu anakuwa mdogo mpaka anafikia level hii?
Feisal ni mtoto ambaye ni msikivu, anamsikiliza mzee wake na sio mkorofi. Ni mtoto ambaye anamsikiliza mama yake sana na hana ukorofi toka yuko mdogo, ila alijikita sana kwenye mambo ya football, kwenye mambo ya mpira, alidili sana. Alikuwa mkorofi mkorofi shule hivi, lakini alisoma vizuri, amefika stage nzuri ya kusoma na baadaye akaamua
Mdogo alikuwa anapenda mpira sana na shule alikuwa hazingatii zaidi kuliko mpira.
ya sana toka mdogo. Alikuwa anaenda, lakini mpira aliingiza katika asilimia 99, shule akaingiza kwenye asilimia.
Shule yake ya shule alikuwaje?
Alikuwa anaendelea vizuri, hakuwa yuko mtu wa mwisho, alikuwa anaenda kwenye mtu wa saba wa nane, alikuwa afe yuko vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi unasikia kuna tetesi nyingi zinaongelewa huku na kule. Of course ana kiwango cha juu. Mara umesikia anaenda sijui wapi FAR Rabat, sijui anaenda Kaizer Chiefs, sijui anaenda Simba, anaenda Yanga.
Mara Kaizer Chiefs, anda Yanga,
Yani unaona bala kutokana na kiwango chake. Umemsikia mchezaji mwingine wa Tanzania ambaye hizi timu mbili wameanza kumzungumzia, yuko mwingine zaidi ya Fei.
Hakuna.
Kwa hiyo of course bariki, wamempa baraka zote, wanamruhusu kutoka angalie maisha mengine, kwa sababu kule Yanga si ameshapitia. Kwa nini arudie tena ule? Na ameshapita, ameshajua life ya pale. Azam nao ndio anacheza mpaka leo, ni mchezaji wao. Kwa hiyo sasa hivi.